Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Lakini jibu lenyewe sikupata jibu.
Tupata jibu na tushatoa rosto tayari.
Naona bwana nikakaa, nikasema leo niwache nilale. Nikavua viatu nikajianjika juu ya kitanda. Mwazini wa kwanza ule kawa nishaamka. Nikachukua tena kota zangu tano zile. Ile ile alfajiri nikazitengeneza zile zikatoka tano. Sasa kilichokuja nilisahau kwenda kumnunulia ule mshikaji unga.
Yule kupalanti.
Sikwenda kule. Sababu tulipopita kwenda Mitchells Plain nikawa nimechanganya. Sasa kilichonisaidia mimi badala ya kutengeneza zile kokteli zangu, yule mwazini wa unajua mwazini wa kwanza ni saa 10 usiku alfajiri ile.
Wa kwanza.
Basi nilipotengeneza zile kokteli zangu ndo akili inaniambia, ndio mjomba kaniagizia unga. Kweli nikaenda katika suruali yangu ile niloivaa ile kutoa hivi mfukoni, kweli zile 600 nikaichukua nikavaa dakika hiyo, nikafunga viatu, nikachukua na zile kokteli zangu nikatia kwenye miguu.
Zimo.
Nikaona nimwambie Mr. Lee mimi natoka. Lakini nikasema nikiruka ukuta wewe atakuja kunigongea alafu atanikuta sipo. Basi niko kule kule uani nikabonyeza kengele ya ndani, akatoka Mr. Lee, Abdul, what do you say? Still night now? Anambia, no, I'm going to the mosque, Mr. Lee. You going masjid? Yeah. Guestville Masjid? Naambia, yes. I'm already here, Azan. Akanambia, okay, mashallah, you can go. Ananifungulia mlango wa uani mdogo, mimi natoka. Basi Babu Sefu nilichanganya hiyo. Yaani dakika 18 20 tayari niko kule Dorini Road. Nikaenda nikawagongea wale machizi kule juu, manake wao tajiri yao mwenye nyumba anakaa chini, wao walopangishwa wanakaa juu.
Juu.
Kabonyezea kengele ya kwanza, kabonyeza ya pili, bado hawajaamka, kabonyeza ya tatu hawajaamka.
Hawajaamka.
Sasa ile nyumba mimi naijua, manake huku mbele kule kwa kule juu kwao ndo sitting room yao.
Yeah.
Sema leo ngoja mimi niwaonyeshe, ngoja niwaonyeshe wizi, yani kama mimi Kajole leo.
Wataamka tu.
Sasa ile nyumba ina garden. Halafu katika madirisha kama vile kuna vile vidude vya zege vilivyotengenezwa vya zege. Na vya zege vile, cha zege kile.
Ya kuzuia mvua vile. Vikepu vile.
Na nje kuna kibaraza, lakini vile vibaraza havijapigwa drili. Si unajua kuna kuona kama vile vibaraza vyako pa, lakini si nyumba nyingine kunapigwa drili mule. Sasa kuja pigwa drili mule. Basi nikapanda juu ya kile kibaraza, kupanda kwenye kibaraza hii.
Ile canopy zile.
Sasa kushika hivi ile canopy pale naweza nikajivuta pale kwenye ile canopy.
Kujivuta.
Up, nikapanda juu ya ile canopy. Kupanda juu ya ile canopy, baraza ya juu iko beneti, alafu sasa ina kama vile viluva pale vya nje vile, viluva vya chini vile.
Beneti ya.
Kutia mikono mule, naona kweli nashika mule. Nikarukia kidogo juu, nikatia mikono, nikajivuta pale, nikavuta na mguu, nikakanyaga kwenye ukuta, nikashika kwenye kile kibaraza, nikapanda juu.
Aha.
Yaani wenyewe hawajaamka, lakini mimi tayari niko juu ya baraza yao ya juu. Na wachungulia hivi kwa ndani wamelala pale sitting room kama hapa. Sasa mimi niko barazani kama hapa, wao wanawachungulia kwenye madirisha wako hapo wamelala.
Pale.
Nikawagongea ule mlango wa juu, koko koko koko. Sasa wale wanaposikia koko koko, wao wanaangalia huku kwenye kwa ndani huko, ai kelele inatoka wapi? Nikagonga tena ule mlango. Wao wakashtuka, mlango hapa ndo kengele mlango unagongwa hapa. Wakaja pale wakachungulia. Mani Kajole. Bwana kafikaje juu?
Mageti tumefunga chini tu.
Chini na hamna mtu alokuja kunifungulia. Bwana kafikaje Manikajole? Sasa wale hawakuja kunifungulia mimi, wakaenda kumwamsha yule bigi yule.
Mm.
Bwana bigi Manikajole kapanda paka juu gorofani. Yule bigi akatoka. Vipi Manikajole? Akafungua mlango, vipi? Naambia poa ndugu yangu. Mbona uko hapa sasa? Naambia mimi nimewagongea sana kengele huko chini huko, nyewe mmelala. Wewe bigi nini msitu mwenyewe unaijua arosto wewe? Yaani ndio maana umepanda mpaka hapa juu. Naambia nimepanda mpaka hapa juu, nimewagongeni kengele zaidi ya mara 100 huko. Namsikii sio mmelala. Manikajole kweli kicha chini kwa mnalokuona huko. Naambia hamna aloniona huko chini. Aingia ndani, nikaingia pale sitting room, kafungua mlango. Anaambia hapa 600 nitakaunga. Manikajole. Nikamwambia bigi usiongee mengi ujue.
Toa mzigo tuondoke.
Uteja ujue kitu kibaya ujue uteja. Mimi najua Manikajole, mimi najua bwana. Siku hiyo sikaja yule kicha wako Bunju hapa ndani hapa. Makamasi anamtoka ile mbaya. Hebu mwite Ali huko nije kumuonyesha kicha wake Bunju, sio Ali akaamshwa. Wamjua? Mwambia mimi simjui. Huyu sasa na yule kichaa yule alokupiga ngumi hapa sitting room, huyu ndo kichaa wake huyu. Bunju ambua huyu ndo kichaa wake. Da. Bwana yule Bunju yule ana akili timamu yule. Naambia ana akili timamu. Yule ana akili, kaja hapa makamasi amemjaa kwenye pua. Yuko kama mbogo hataki kuyatoa yale makamasi mpaka apewe unga. Na hizo ni zake ujue Bunju akishikwa na rosto yale makamasi akimtoka anaambia mimi Manikajole haya sifuti. Hii mpaka kwa pusha aone unga unavyoniuma sio. Mimi nikifuta itakuwa ajui sio. Ajue kwamba tunatoka kamasi. Mpaka uwaru pia unatutoka sio. Oh, wanatuuzia tu maunga, si tu hapa hela tukiwa hatuna kitu hawataki kutugeia. Sasa acha Manikajole mimi sifuti, unaambia anatembea naye barabarani mpaka mwenyewe nacho. Na kweli tunaenda mpaka kwa pusha na makamasi kibao.
Mhm.
Basi pale pale juu akaniletea unga, ambia Manikajole twende kwa hivi. Akanitolea kete ile kota 25 Babu Sefu.
Mm.
Akanikabidhi zile kota 25 nikazifunga vizuri tu. Nikamleta kibiriti, akanipigia kibiriti, nikapiga sildi. Nikapekecha pachu pachu.
Mm.
Akaenda akanifungulia mlango sasa wa juu ule wa kuteremka na ngazi. Kwa kwa kwa. Hapo Manikajole bwana, amenifungulia nateremka nje ndo kumepambazu asubuhi ile. Poa Manikajole bwana, poa ndugu yangu. Sasa sikiliza, hii namba ya simu chukua hii.
Mm.
Nilikuwa nishateremka, akaniambia njoo njoo Manikajole.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Chukua namba ya simu hii bwana, usije ukapanda tena bwana kwa watu. Akateremka chini ananiuliza sasa umepanda wapi? Nikamwambia unaona pale viatu vile nilipokanyaga pale. Na kweli ile rangi ya watu nyeupe, lakini pale nilipokanyaga Manisefu pameweka alama ya kiatu, kile nilichokanyagia hivi kimeweka alama kupanda katika ile canopy ya dirishani.
Yeah.
Ananiambia unaona pale. Pale sasa itabidi tupafute pale kicha wangu. Nikamwambia hiyo mtajua nyinyi hiyo. Nikamwambia oya bigi moja nakwenda zangu bwana, poa Manikajole. Karudi Babu Sefu mpaka pale home. Narudi kweli bado mistari yuko ndani.
Yuko ndani.
Kabonyeza kengele kuniangalia, naona natoka msikitini, akanifungulia mlango nikaingia zangu ndani. Bila kuchelewa kwanza humo ndani mwa Babu Sefu, katika zile 20 nilopewa nimepewa na 5 zangu za juu.
Unajua.
Zile zangu 5 kwanza niko sababu nishatengeneza kete karibia 5 nazo, nikaweka 4 kando.
Mm.
Siku hiyo nikawa nimeshikwa kama na nyege Babu Sefu ya kupiga bati. Nikakata ile kete moja, nikachukua foili nikamwaga, nikaanza kupiga bati. Asubuhi asubuhi napiga bati Babu Sefu. Piga bati mpaka nikaimaliza yote ile. Na ukimaliza unga Babu Sefu, si umevuta unga mkali, ukimaliza ujue lazima utacheua.
Mm. Mm. Mm.
Lazima utafanya kama umeshiba, lakini huja kula chochote.
Shibe
Yani ni gesi imejitengeneza ndani kutokana na ule unga.
chochote, gesi tu ndani kwa ndani. Mhm.
Sasa pale ndo nikawa nimetulia sasa. Nasema ningekwenda kule ICC River alafu sina ule unga.
Imekuwaje?
Yule kaladi angenielewa kweli yule. Na jana mimi ndo nimempakete zile, usio avute atoe rosto.
Kumpunguza rosto.
Kweli tukaingia ndani ya gari mpaka LCC River. LCC River, Mr. Lee haja niambia. Nimeingia dukani kidogo, nimeingia store kidogo tu, nimeangalia angalia, nikaingia store, nikaingia chooni. Kuingia chooni kutoka hayupo. Kishaondoka, namuuliza yule tiling machine pale, bwana Mr. Lee yuko ofisini? Anambia Mr. Lee kishaondoka mbona? Kishaondoka eh. Ah, mbona haja niambia? Akasema lakini before lunch time he's going to be here. Yani kabla cha mchana atakuwa yuko hapa.
Ya chakula cha mchana.
Nikamwambia okay, kama ni hivyo haina wasiwasi. Na nikarudi zangu kaa nimetulia ndani. Kwani nafikiria ilifika saa 3 ile ile saa mbili mbili ile namuona huyu yule msela kama kishada, unaambiwa hayupo, kaja kuniona, nikaingia ndani spidi, unaambiwa Najim kusimama ndani, namuuliza vipi?
Kaja. Mesalia yupo hapo.
Naambia da Abdul, unga is a dangerous stuff. Nikamwambia you didn't know unga is dangerous stuff? Naambia I didn't know my brother. Yani hivyo wanavyosema, yani kimwangalia kenye uso mgonjwa.
Taabani.
Yani yuko taabani zoful hali. Kwa sababu jana yenyewe kashinda kwa zile kete mbili nilompa mimi. Yani kaja yuko zoful hali. Nikaambia sasa nenda naja. Anaambia Abdul, me from here I'm not going anywhere. We must go together.
Hawezi kwenda mpaka waende pamoja.
Naona du huyu sasa ana kifafa huyu hapa ndani. Abdul, I'm never going anywhere my bro. Let's go together man. Watu wote wanasikia pale ndani. Nikamwambia Najim, what you doing like this? Anambia Abdul, I'm get mad man. I'm sick my brother. Nikamwambia okay, go, I'm coming. Huko atoka ade made. Kufika pale ndani, anataka kutoka nje pale kwenye shelf akaona chocolate zile za packet zile. Akachukua chocolate mbili akaenda pale kwa mhudumu akamlipa hela.
Hela yake.
Alafu huyo akatoka. Lakini vile anapotoka mlangoni huku ananiangalia, huyu kaja nao kweli au uongo? Huyo akaenda zake. Sio mchezo. Yule waiter sasa mwanamke ananiambia, Abdul, your brother is sick man. Nikamwambia he's sick. Yeah, I can see him, he's sick man. Nikamwambia yeah, he's sick. I don't know what the sickness he have man. Sijui ana ugonjwa gani. Basi nikatoka huyo vitu nikaenda za kule kwao. Yani ndani pia kuingia, akawa kasimama nje anaangalia huku mimi ninakotoke.
Nakutokea
Yani kasimama nje anaangalia huku, kweli anakuja sasa hivi.
au haji
Mimi ile kunja kona kuangalia kule namuona yule kule kasimama. Kuniona mimi naja ndo anatoka sasa ingia ndani kwa.
ndio kwao.
Mimi nikaja nikaingia mpaka ndani kwao. Abdul, I'm sick my brother. Nimemkabidhi sasa, naambia huu hapa mzigo, tutaonana baadaye. Abdul, not going my bro. I'm sick man, make for me my brother man.
Alalamika ni
Make for me man. I can't make me. Yani hawezi kutengeneza. Yani kwa vile alivyokuwa yuko mgonjwa, yani hawezi kutengeneza.
tengeneza, ana vibrate mwili mzima yani.
Anaambia nitengenezee bwana. Nikaona kweli mjomba huyu. Alafu angalia sasa unga Babu Sefu ulivyo. Kama haupo unga hunao. Utajikaza uende huku uende hivi hivi. Lakini ule ugonjwa unga
Unao.
ukishakuja hapa basi yani ukiona sasa Babu Sefu kaja nao huyu ndo anaweza pia kunitengenezea, basi hata kwenda pale kuchukua maji huwezi. Yani mpaka utengenezewe uvute ndo nguvu zarudi.
Zarudi
Basi nikamtengenezea foil pale, pipe ile nikamkatia na ile sahani, nikamkatia vidude viwili, nikamwagia kwenye ile foil ile, chui chui chui, vichenga chenga zile. Kaambia haya haya haya.
akasniff.
Akachoma hiyo. Nikamchomea chini. Yaani ule unga nilivyomwekea mwingi alipiga chata mbili tu, akaniambia Abdul, take off the lighter. Nikazima nikaweka kando, akaeka na ile foil chini. Akaanza kuhema sasa.
Uf.
Yaani vile anavyohema tunajua huyu anausikilizia mwili. Yaani vile anavyohema anausikilizia nini? Mwili, yani vile anavyoanza kupona.
Mwili unaweza kurecover ni.
Basi akatulia, mwisho akaambia, "Abdul, now you can go, my brother. You can go working, my bro. You can go work, my bro Abdul. Thank you, my bro." Anajiangalia hivi, anajikuta na randi 30. Akaniambia, "Abdul, you can take this, man." Akanigea randi 30 ile nikatia mfukoni.
Mashallah.
Kaambia, "Nice, my bro." Yo, nikatoka mbio mpaka dukani. Kaingia ndani dukani, nikakaa zangu kwenye kiti pale. Kimya. Watu waingie dukani wanafanya kazi zao nini. Nimekaa mpaka saa 5 hivi. 5:30 huyu Mr. Lee kaingia. Kumbe alikwenda kule kwenye nini ya gesi kule. Kwenye kituo cha gesi, ndiko alikokwenda.
Mitungi
Kurudi ananiambia, "Abdul, I coming from the gas station there." Nikamuuliza, "What is going on there?" Ananiambia, "It's right now. I get other two people to working there. Today I give them contract." Kaambia, "Okay, those two people, they are specialized in gas, Abdul." Nikaambia, "Okay, Mr. Lee." "Abdul, I'm already invest a lot of money, my bro. So if I sitting here, my brain going mad, man. I don't know that money is going to come back or what. That's why I pray every day for the Allah subhanahu wa ta'ala. That money I invest there, I must earn it back." Yaani anaswali kila siku kumwomba Mungu hela ile aliyoitoa kwenye biashara irudi, yani kusitokee kitu kingine kitakachofanya ile hela isirudi.
irudi isirudi.
Nikamwambia, "Allah is going to help you, Mr. Lee." Akaniambia, "Okay, Abdul."
Sawa sawa.
Babu Seif.
Na okay, inshallah msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment pia. Tuko na Ras Kajole anamwaga moto hapa. Mambo ni hatari, lakini bado tutazidi kumwaga moto inshallah. Tunapumzika kidogo, tukishapumzika tutakuja tena baadaye kuanza kumwaga tena moto. Au una zaidi ya kuambia wasikilizaji?
Mimi mja kuambia Babu Seif bwana, ndugu zetu wanaoangalia hii maisha ya ughaibuni wasiwe na mikono ya birika, yani wajaribu kutoa sadaka zao Babu Seif bwana, kwa sababu wao watakapo, mfano Babu Seif watakaponipa mimi sadaka zao, basi na mimi Mungu akinijali yale maisha yangu akiwa yako vizuri, na mimi nitatembea, na mimi nitaona kuna watu wengine wanahitajika nao kupewa sadaka, na mimi nitatoa kwa sababu mimi na mimi nitatoa, sio yani awe Muislamu awe Mkristo, yani awe Muislamu awe Mkristo awe hana dini,
Yeah. Yeah. Naam. Sadaka ya nimepewa sadaka insha Allah, yani toa kwa sadaka ni awe mtu yoyote.
yani toa kama vile umetoa kwa sadaka. Kesho na mimi nitamuona mwingine, na mimi najua mimi nimesaidiwa bwana, na mimi, au sio Babu Seif?
Yeah man,
Ngoja na mimi nimpe huyu hapa bila kufikiria lolote, yani nimpe na yeye msaidie kama mimi nilivyosaidiwa.
imsaidie.
Ndio maana naambiwa unayemsaidia usifikirie eti na yeye aje akusaidie wewe, yani yeye atamsaidia mwingine, itakuwa ile sadaka inaendelea tena Babu Seif.
Yeah, akupe wewe, atamsaidia mwingine, so wewe sadaka ambayo inakuendelea. Basi sawa, inshallah kwa leo tunaishi hapa, lakini kwa baadaye tena tutaendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Msisahau hivyo vitu ambavyo tulivyovizungumza kumsaidia Ras Kajole kwa ajili ya masomo au kwa ajili ya biashara, na pia msisahau sisi ambao tunaandaa kipindi hichi cha maisha ughaibuni tunahitaji vifaa vya kamera, tunahitaji kifaa cha taa, tunahitaji maiki.
Taa right time.
Sauti inakuwa ni ndogo sana, tunatamani kamera hii simu ikakae kule tuchukue views mpaka chini tuonekane mbali kidogo, lakini tunashindwa kwa sababu sauti hatuna. Hii yenyewe inakaa karibu tu hapa, lakini bado sauti haifiki.
Unajua Babu Seif, kila vile unavyohadisia, kila unavyohadisia utahadisia kwa nguvu kwa nguvu, lakini kutokana na muda wote unaongea muda mwingi, sasa ile sauti na kwa sababu unavyohadisia kwa nguvu, ina maana unatumia nguvu kuu.
Mwisho wa siku baadaye unaongea inashuka nguvu nyingi ya
Sasa ndio maana ukikaa muda mrefu inateremka yenyewe taratibu.
inateremka yenyewe taratibu. Kwa hiyo tupatieni jamani mic ambayo hata ile ya waya basi tupate kutumia, na pia na kamera hata ikikaa kule mbali kidogo mnatuviews vizuri, itakuwa inatoka vizuri, quality, high quality. Kwa hiyo tuchangie kwenye masuala ya vifaa. Alhamdulillah tumechangiwa laptop tunayo, bado tuna mahitaji ya kamera, tuna mahitaji ya mic, tuna mahitaji ya taa na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vya kuweza Ile miamvuli ni ya baadaye ya kibisho tena ile, lakini kwa sasa hivi kwa sisi kipindi chetu tunahitaji vitu hivyo tu.
Taa.
Kwa hiyo msisahau kutuchangia chochote hicho kwa kitu, 2000, 3000, 5000, 6000, 10,000, laki. Wewe tuchangie bwana, hii hapa iende, hii iende kwa Ras Kajole, hii hapa iende kwa Bab Seif kwa ajili ya kununua vifaa.
Na uwezo wako yani. Kwenye kurefu kutia vitu fulani.
Ya, kwa hiyo na wewe utakuwa hata mwenyewe unaweza kujisifia bwana, hichi kipindi na mimi nimeweza kununua, nimechangia kitu fulani.
Nimechangia pia katika kipindi hichi, nimechangia ili kiwepo kidumu.
Ya, kiwepo kidumu.